Kwenye kampuni ya Kiafrika Zaidi ambayo imeandaa shindano la Master Tanzania. Shindano hili la Master Tanzania ni shindano ambalo linachukua fursa kwa vijana wote ambao wako 18 mpaka miaka 29. Vijana ambao wako mtaani wote, ni fursa ambayo ya kuja na kujiunga kwenye hili shindano. Mnakaribishwa wote, karibuni kwenye shindano hili la Master Tanzania ambalo litafanyika soon, maybe after 2 months itafanyika soon.
Naitwa Lusengo, ni msanii kutoka Tanzania, lakini pia ni mwanakamati wa Master Tanzania. Master Tanzania ni shindano linalokuja Tanzania kwa ajili ya kuwapa vijana hususan wa kiume changamoto ama fursa ya kuweza kupambania ndoto yao. Master Tanzania ni tamasha ama shindano ambalo linahusisha vijana wa miaka 18 hadi miaka 29. Unapaswa uwe na futi 5.5, unapaswa kuwa na kipaji. Hii yote ni kwa ajili ya kukusaidia wewe ndugu Mtanzania, kijana, mvulana unayenitazama, kwa ajili ya kuweza kuonyesha kipaji chako. Lakini tu si kuonyesha kipaji chako kwamba watu tu watakuona kwamba unaenda kuonyesha kipaji, hapana. Lakini ni fursa pia, kwa sababu washindani watatu ambao watashinda watapata fursa ya kwenda Hollywood kwa ajili ya kwenda kupambania au kushika bendera ya Tanzania. Kwa hivyo ni fursa nzuri sana kwa ndugu zetu wavulana wa Tanzania, vijana. Naomba mjitokeze kwa wingi sana. Tarehe ya audition itatangazwa very soon. Tutakuja na audition date. Lakini pia tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Harrison Mwakyembe kwa sababu kwa uongozi wake mtukufu ndio ambavyo tumeweza kupata connection nasi. Pia tunapenda kumshukuru Mama Winnie from Hollywood ambaye pia ndiye ambaye ameandaa tamasha hili by ushirikiano na kampuni zingine mbili. Kwa hivyo hii ni fursa yetu sisi wa Tanzania.
Naitwa Kulwa Kikumba almaarufu kwa jina la Dude, ni mwigizaji kutoka kiwanda cha Bongo Movie. Tunapenda kuwataarifu vijana hasa wenye umri mdogo wenye talenti zao. Masters Tanzania wanaandaa kwa kushirikiana na watu kutoka Hollywood Marekani, wanaandaa usakaji wa vipaji kwa vijana wa Tanzania wenye kuanzia umri wa miaka 18 mpaka miaka 29. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe kijana mwenye kipaji cha aina yoyote, uimbaji, uchezaji, sarakasi, dansi, kuchezea viungo kama alivyokuwa anafanya Wabogojo na vitu vingine. Kiukweli vijana wa Tanzania tukipita mitaani huko tunaona watu wengi wana vipaji vikubwa kabisa. Sasa hii ni nafasi yako. Kaa tayari, jiandae kwa kufanya mazoezi, kwa kuonyesha kipaji chako cha hali ya juu. Watakaochukuliwa ni wale wenye talenti zilizopindukia, wenye maajabu yaliyozidi. Kama ni mwimbaji unaweza kuimba vizuri kuliko wanamuziki wa hapa, au kama una uwezo kufanya sarakasi, kujikunja, kufanyaje. Talent, tukizungumzia talent tunazungumzia ni vipaji vya hali ya juu. Kwa hiyo hizi ni fursa ambazo zimekuwa zikitolewa mara nyingi na serikali yetu tukufu. Kwanza tumshukuru Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli, amekuwa akitoa fursa kama hizi kwa vijana wenye vipaji. Nadhani mnaona mabondia wanaitwa mpaka Ikulu, nadhani mnaona wachezaji mpira. Sasa wewe kijana leo na wewe unaweza kaitwa Ikulu kukabidhiwa bendera na Mheshimiwa Rais ili uweze kuiwakilisha Tanzania huko Marekani kwa ajili ya kuinua kipaji chako. Kwa hiyo msidharau, huwezi kujua kitu gani kitakuokoa katika maisha. Vile vile tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na waziri wetu wa michezo Harrison Mwakyembe. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wamekuwa wakitupambania sisi vijana tuweze kufanikiwa katika zile talenti zetu, yaani kwa maana vipaji vyetu. Kwa hiyo kijana jiandae, tutawatangazia siku rasmi ya hilo shindano la kusaka vipaji, eneo. Kwa hiyo wewe jiandae, usijidharau kwa hicho ulichokuwa nacho. Jiandae sasa, nafasi ni yako, na wakati wote utatangazwa wewe kama mshindi, na unaweza kwenda Marekani wakati wowote ukiwakilisha taifa letu la Tanzania. Asanteni sana.